MANZOKI ni mmoja kati ya mastriker ambao wana uwezo mkubwa, kwa sababu kwanza kwa exposure na experience ya mechi za kimataifa kwa Vipers mpaka anasajiliwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vinathibitisha kiwango ambacho alichonacho, lakini ni striker ambaye ana uwezo wa kucheza nafasi zote za mbele, mstari wa mbele, kwa maana ya central striker au akiwa anatoka pembeni upande wa kulia, na ni mtu ambaye ana uwezo wa kukimbia. Spidi yake MANZOKI ni mchezaji ambaye ana spidi kali kweli kweli. Kwa hiyo kama itafanikiwa kile ambacho, kwa sababu bado dirisha halijafungwa, kama itafanikiwa Vipers watamalizana na YANGA, maanake watakuwa wameongezea kitu kikubwa sana pale kwenye safu ya ushambuliaji.
Unahisi namba zilikuwa zinamtaka Salamba MANZOKI hapa Tanzania?
Ukiangalia kwa kile ambacho amekifanya kule Uganda, uwezo ambao amekuwa nao katika msimu uliopita, nafikiri bado kama atafanikiwa kuja kwa ligi Tanzania atakwenda kuongeza thamani kubwa, kwa sababu ukiangalia ujio wao wageni ambao wana uwezo mkubwa unakwenda kufanya ligi yetu iendelee kuwa kubwa na kupata wadhamini wakubwa na watu waweze kuiangalia. Leo hii tunavyozungumzia tuna watu bora ambao wako Tanzania kutoka kwenye mataifa bora. Kwa hiyo kama atafanikiwa kuja Tanzania, maana yake atakwenda kuwa ni credit na kufanya soka letu zidi kupiga hatua na kuwa ni miongoni mwa ligi bora barani Afrika. Kwa hiyo binafsi nafikiri kama ikifanikiwa itakuwa ni kitu kizuri, whether ikiwa YANGA au sehemu nyingine, lakini bado Tanzania tunamhitaji ili kuja kubrand ligi yetu na kuja kuongeza thamani ambayo watu wengi wamekuwa wanaitarajia.
Strength yake kubwa Ali ni kucheza nafasi nyingi za juu. Tanzania angefaa.
Bado zimeonekana kuwa ni changamoto nafasi za juu, yani consistency ya performance kwenye eneo la ushambuliaji ni miongoni mwa maeneo ambayo yameonekana kuwa na changamoto. Kwa hiyo unapopata mtu kama yule, kwa kiasi fulani unakuwa kama vile umetatua changamoto ambayo ndiyo changamoto kubwa ambayo huwa timu zetu zinakutana nazo kwenye mechi za kimataifa. Kwa hiyo watu kama hao ndio huwa wanakuja kama solution. Na kwa uzuri wa timu kubwa, wanajua uzuri wa timu kubwa huwa ni kitu kimoja. Uzuri wa timu kubwa huwa inasajili mchezaji kuja kumtumia na sio kumwendeleza, kumtumia. Kwa hiyo wachezaji kama hawa huwa ni wachezaji sahihi wa kuwatumia kwa manufaa yake, lakini pia na kwa manufaa ya timu.